Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tarehe 9 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2019, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, WCB Wasafi ikiongozwa na Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi walifanya tamasha kubwa sana, tamasha la Wasafi Festival lililofanyika jijini Dar es Salaam. Tamasha hilo liliweza kuhudhuriwa na idadi kubwa sana ya watu, lakini pia ni tamasha ambalo liliweza kuvunja rekodi kwa sababu ni tamasha ambalo liliteka attention ya watu wengi sana, lakini pia tamasha hilo lilikuwa linawahusianisha wasanii wa nne ambao walikuwa wanatoka nje ya Tanzania, ambapo Wizkid alikuwepo pamoja na Tiwa Savage. Wote hao wawili walikuwa wanatokea nchini Nigeria, lakini alikuwepo msanii Meddy pamoja na Enos B aliyeshirikiana na Diamond Platnumz kwenye remix ya Yope. Lilikuwa ni balaa zito kama ambavyo msemo wa WCB Wasafi ambavyo ulikuwa unaongea kwenye kipindi cha Wasafi Festival kwamba balaa zito. Huo msemo uliweza kutimia kwenye Wasafi Festival iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ni kwa sababu tu show ambayo ilipigwa na wasanii wote ambao walikuwa wameshiriki katika Wasafi Festival lilikuwa ni bonge la show, yani ilikuwa ni babu kubwa, ambapo msanii kama Jux yeye pia alipata nafasi ya kuperform, alifanya show iwe babu kubwa sana. Lakini pia ukirudi kwa msanii Diamond Platnumz kwenye siku hiyo ya Wasafi Festival aliweza kupiga show moja babu kubwa ambayo imeweza kuvunja rekodi, yani haijawahi kutokea kabisa. Unaambiwa show kama hiyo Diamond Platnumz alishawahi kuifanya nchini Kenya kipindi ambacho alikuwa anazindua albamu yake ya A Boy From Tandale. Ndio kipindi ambacho aliweza kufanya show moja babu kubwa ambayo inalingana na show ambayo ameweza kuifanya jijini Dar es Salaam kwenye Wasafi Festival ya Baraa Zito. Lakini kulikuwa kuna surprise nyingi sana kwa sababu mrembo Tanasha Donna pia alionekana kwenye show ya Wasafi Festival akiwa na Tiwa Savage. Yaani kipindi ambacho Tiwa Savage alikuwa na perform show jukwani, Tanasha Donna alipatwa na mizuka mingi sana, akajikuta anapanda jukwani, lakini haikuwa rahisi kusogea sehemu ambayo ana perform mrembo Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria. Yeye Tanasha Donna akaamua abaki nyuma nyuma kidogo, lakini alikuwa anaonekana design kama amepagawa sana na show ambayo ilikuwa inaendelea kupigwa, yaani show ya Wasafi Festival, ambapo ulikuwa ni muda muafaka mrembo Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria alikuwa anakinukisha akiwa pamoja na DJ wake. Surprise ziliendelea kuwa nyingi sana pale ambapo msanii Wizkid alipanda na akafanya vizuri sana kwenye show hiyo, lakini pia aliweza kurudi mara ya pili tena akapanda kwenye stage pamoja na Diamond Platnumz. Unaambiwa hizo ndio surprise ambazo ziliendelea kuwepo. Sasa baadhi ya mashabiki walitarajia kuona huenda Harmonize na yeye atakuwa yupo kwenye show hiyo ya Wasafi Festival. Ikumbukwe kabla ya Wasafi Festival kuanza rasmi jijini Dar es Salaam, Diamond Platnumz aliweza kufanya press conference na waandishi wa habari na akaweza kusema anatamani sana kijana wake Harmonize na yeye aweze kuwepo kwenye show ya Wasafi Festival.
Lakini jambo hilo design kama halijaweza kutimia kwa sababu mwanzo wa show mpaka mwisho wa show jambo hilo halikuweza kutokea kabisa. Yaani mkali wa Bongo Flava anayehit kwa nyimbo ya Uno hakuweza kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri nchi za wenzetu, hapa nikizungumzia nchini Nigeria, Davido alishawahi kuwa na ugomvi na Wizkid, lakini waliamua kufanya surprise kwa kupanda jukwaa moja. Yaani wawili hao Davido pamoja na Wizkid walipanda jukwaa moja kwa ajili ya kuwafanyia surprise mashabiki wao na bifu lao likaishia hapo. Sasa watu wengi walitarajia kuona Diamond Platnumz akimpandisha Harmonize kwenye jukwaa la Wasafi Festival na wakaperform pamoja nyimbo mbalimbali ikiwemo Kwangwaru, Inama pamoja na Bado Bado. Sasa lakini jambo hilo halikuwezekana kabisa. Watu wakajiuliza kulikoni? Je, Harmonize ndiye aliyezingua, yani amegoma kuja kuperform kwenye show ya Wasafi Festival kwa kuhofia kuwa huenda atampa kiki Diamond Platnumz, ama Diamond Platnumz yeye mwenyewe ndiye ambaye alizingua kumchukua Harmonize kwenye show ya Wasafi Festival. Lakini baada tu ya kuweza kuisha show hiyo, Diamond Platnumz aliweza kupokea pongezi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, viongozi wa kiserikali pamoja na viongozi wa kidini, wote wakawa wanampongeza Diamond Platnumz. Watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali waliweza kuendelea kumpongeza Diamond Platnumz kwa kumwambia hongera sana, umefanya show moja bab kubwa ambayo haijawahi kutokea. Umeendelea kuvunja rekodi mbalimbali, umefanya show ambayo imejaza watu wengi sana. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na yeye hakuwa mbali kwa mziki ambao aliuona pale Wasafi Festival, jinsi ambavyo watu walikuwa wengi sana, lakini pia mpangilio mzima wa show ya Wasafi Festival ulivyoonekana, Paul Makonda akaamua aweze kufunguka ya moyoni. Aliweza kusimama kwenye jukwaa la Wasafi Festival na kusema kwamba kufikia mwaka 2020 anataka kuona Wasafi Festival, Fiesta pamoja na Mziki Mnene vyote vikishindanishwa, na atataka aone nani mshindi, yani Fiesta ya Clouds, Mziki Mnene wa EFM pamoja na Wasafi Festival ya Wasafi Media. Je, ni tamasha lipi ambalo litaweza kuvunja rekodi zaidi? Pale tu ambapo litaonekana tamasha moja kuwa na nguvu kubwa, basi litapewa tuzo ya kuwa tamasha bora la mwaka. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Lakini pia meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale hakuishia hapo, na yeye akaamua aweze kuongea ya moyoni kutokana na show ambayo iliweza kufanyika katika viwanja hivyo vya Kijitonyama. Yeye Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na kijana wake Diamond Platnumz, lakini pia akamalizia kuandika ujumbe unaosema hivi: muache kutufananisha Wasafi na mpuzi yoyote, hatutaki na mtukome. Kisha akamalizia emoji za kuchekacheka sana. Ameamua kutoa kabisa dongo zito kwamba watu ambao wamekuwa wakimfananisha Diamond Platnumz na watu wengine basi waache kabisa, na alidiriki kutumia kauli ya kusema kwamba muache kutufananisha Wasafi na mpuzi yoyote, hatutaki na mtukome. Sasa ukiangalia kabisa kauli ya mwisho amesema mutuache na mtukome. Sasa ukirudi nyuma ni kwamba hilo neno la unikome design kama Alikiba ndiye alikuwa mwanzilishi wa kusema mnikome, na hilo lilikuwa ni dongo la moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Lakini yeye Babu Tale pia ameamua atumie msemo wa mutukome au nikome kutokana na show ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa inalindima. Yeye Babu Tale aliweza kuangalia show ile na akaona Wasafi hawawezi kulinganishwa na mtu yoyote na tamasha lolote. Ndio maana akaamua kusema mnaoendelea kutushindanisha Wasafi na wapuuzi wengine wowote, mutuache na mtukome. Wasafi haiwezi kulinganishwa na mpuuzi wa aina yoyote. Lakini pia ukizingatia siku za hivi karibuni, Harmonize amekuwa akilinganishwa sana na Diamond Platnumz. Yaani watu wengi wamekuwa wakimlinganisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Je, nani ni mkali sasa? Babu Tale yeye kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameamua awafunike midomo wale watu wote ambao wamekuwa wakimlinganisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ama waliokuwa wakilinganisha Wasafi pamoja na Konde Gang.
Jibu ni moja tu, Babu Tale amediliki kusema mwache kuwashindanisha Wasafi pamoja na wapuuzi wengine wowote. Sasa hapo haijaweza kujulikana, je, nani ambaye ni mpuuzi ambaye anashindanishwa na Wasafi? Je, Harmonize amekuwa ni mpuuzi ambaye anashindanishwa na Wasafi, ama Alikiba pamoja na Kings Music amekuwa ni mpuuzi ambaye analinganishwa na Wasafi? Lakini pia baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamediriki kusema hilo ni dongo la moja kwa moja kwa Harmonize.